Kama mimi nilisema hapo awali, lazima ni defend tribe yangu na hakuna mwenye anaweza kubali tribe yake iumie. Kama mimi ni Mjaluo, na saa hii kwa niaba ya leadership yenye tuko nayo sisi, saa hii tunapata mazao under Ruto. Nyanza saa hii watu wanafanya kazi, saa hii hatuyuko Nairobi.
You are talking about tribalism.
Wale wenye wamekuja ni wale wamekuja kujitafutia, na sasa saa hii tunaelekea madaraka. Saa yote mimi saa hii mimi naongelea county region yangu na Kenya venye inaendelea pia. Saa hii nikiangalia Homa Bay, kama mimi ni mtu wa Homa Bay, saa hii mimi nasherekea kwa sababu biashara zote zinaenda huko, zikitoka huko zinatuletea hapa tax, tunaendelea. Mnanipata? Sasa saa hii baba alisema tu support serikali na tutakataa, na hii ndio serikali iko, na alisema ni kutoka hapa hadi 2027.
Baba ni Yesu.
Nikienda maneno ingine, hii maneno ya nasikia hii ya Gachagua. Gachagua preaching yake ni one term, hana agenda. Ati akiita Harambee Ruto one term, hii hatutakubali. Hiyo ni kudanganya vijana. Alafu pia sisi vijana kuna modi inatokea ati Gen Z. Anatokea Gen Z, mtu anakuja kwa niaba yenu anakula, akishakula wewe uko hapo unajiita mimi ni Gen Z, najua Kenya. Kasmuel Mkure alikula, sasa anakuja hapa. Morara Kebaso unamuona huko vijiji anajidanganya na mwakon mkimtumia pesa. Hatutakubali vijana. Na pia tukitaka uongozi kichukuliwa, kuwa na ID. Usijiite Gen Z na una ID.
Nani alikuruhusu?
Alafu hii maneno ya pia Gachagua kudanganya kutumia wabunge ati we pigie Ruto kelele mahali popote.
Na ukiwa na wisdom and education.
Utapiga, lakini senye unashikwa yeye hayuko. Yeye senye anakuja kutafutwa na kama Jimmy Wanjigi, hautampata. Utafinywa, alafu serikali inakuja inakuambia mmejiabduct, lakini mnafanywa jambo, mnapewa shindano yenu. Kwa sababu wakati mliingia pia kwa hii serikali mlitudhalilisha sisi kama watu wa Jaluo, ati mmetufungia biashara kwa sababu tumewafungia biashara juu ya maandamano. Sasa nani analea? Si ni nyinyi? Sisi sasa tunakula matunda kwa sababu sisi hatukuchagua hiyo serikali. Wakati Gachagua akirauka ofisi saa 11 alfajiri akisema I want to deal with this mzee once and for all. Nani alideal na yeye once and for all? Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ya nini? Watu waliouliwa walikuwa wengi. Tukaenda huko Kisumu tukaona venye vijana wetu waliuliwa, akasema hiyo ni watu, Raila ndiye ametoa watu mochari akalalisha. Saa hii Gen Z wakati tulitokea, nani alirudi nyuma yao? Si ni Gachagua? Akaanza kulia. Wakenya tusijidanganyeni, tukubali hii ndio serikali yenye iko, na hapa mbele Ruto ndio 10. Ruto ndio 10.